Assalamu alaikum na karibu katika udukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Leo ni tarehe 20 ya mwezi wa 6 mwaka 2024, siku nzuri kabisa, siku ya Alhamis. Kwa moyo mkunjufu kabisa ni kualike kunako dukuzi wa vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Dakika kadhaa za kutazama namna magazeti ya Tanzania yalivyoandikwa kwenye kurasa zake za mbele. Jina langu ni Shehani Mzaina na hii ni Toka Zamani TV. Kubwa ni kukumbusha, kama ndio mara ya kwanza kabisa unaungana nasi, tafadhali subscribe, bonyeza alama kengele ili unapata taarifa mbalimbali kiganjani mwako. Lakini pia tunapatikana Facebook kwa jina la Shehani Mzaina, Instagram Toka Zamani TV _tz, TikTok ni Toka Zamani TV na Twitter ni Toka Zamani TV _tz. Na bila kupoteza wakati tunaanza rukuzi siku hii leo kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Padre Matatani, mauaji ya albino, alipia gharama za mganga, 9 wakutwa na viungo vya mwili. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika Nape ataka wanahabari kuongoza mijadala kitaifa, habari katika ukurasa wa 4. EU yatoa bilioni 11 kusaidia wajasiriamali, habari katika ukurasa wa 4. Daya kwama mvua kuendelea kunyesha leo, habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Wabunge washauri maeneo kukuza kasi ya uchumi, habari katika ukurasa wa 3. Dr. Mpango asema Rasi Mzunda alikuwa mwadilifu, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Utumishi yajitosa utatuzi migogoro ardhi, habari katika ukurasa wa 7. Wafungwa mahabusu kupewa vitambulisho vya taifa, habari katika ukurasa wa 8. Mbaroni kwa kukutwa na lita 10 za mkojo chumbani, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Habari Leo. Gazeti hili likiandika Samia ashuhudia uapisho wa Ramaphosa. Gazeti hili likipambwa na habari picha ikimuonyesha Rais Samia Suluhu Hassan akiwasili kwenye hafla ya kuapishwa kwa Rais wa Afrika Kusini Cyril Ramaphosa katika uwanja wa Jengo la Umoja Pretoria nchini Afrika Kusini jana. Pamoja na gazeti Habari Leo mikononi mwangu, nalo gazeti Mwananchi lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mjadala bajeti ya serikali, gesi sukari bomu. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti hili likiandika wabunge wapinga tozo mpya ya gesi kwenye magari, badala yake wataka serikali iweke ruzuku. Msukuma akomalia sheria ya sukari, akumbushia bunduki zilivyotumika magharani. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika nukuu ya viongozi mbalimbali akiwemo mbunge Charles Mwijage likisema, tumekosea, naomba waziri unisikilize. Kwa nini unaweka ongezeko la pesa kwenye gesi? Kwa nini gesi? Na watu wengi hawataki kuzungumza gesi. Kwetu sisi ni kinga, ni usalama. Endapo kuna tatizo kwenye ugavi wa mafuta, sisi nchini tutabaki salama. Grace Tendega yasema nimeshtushwa na uamuzi wa waziri kuweka kodi kwenye kila kilo ya gesi. Hatua ya watu kuhamasika kufunga mifumo ya gesi ni njema sana kwetu kama taifa. Gesi tunayo hapa nchini hatujaitumia kikamilifu kutuletea maendeleo. Mbunge Joseph Msukuma naye amesema ninadhani serikali itaweka ruzuku ili kupunguza bei, lakini inaongeza kodi kukusanya shilingi bilioni 19 kwenye magari 3,000. Hivi hatuna chanzo kingine? Serikali inawalipa pesa, umizeni vichwa kutafuta vyanzo vya mapato. Tukirundika kila kitu kwa watu inaleta chuki kubwa kwa serikali. Habari kamili ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili. Mapya mauaji ya simu paroko msaidizi mbaroni, licha ya jeshi la polisi kutangaza kushikiliwa kwa watu 9 akiwemo wanaodaiwa kuhusika na mauaji ya mtoto mwenye ualbino. Mamlaka na jamii zimenyoshewa kidole kwa kushindwa kulinda uhai wa mtoto huyo. Habari katika ukurasa wa 6. Dr. Nzunda alivyoacha alama zake, habari katika ukurasa wa 5. Bakhresa Mo GSM wajitosa kuwekeza SGR, habari katika ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika kamata kamata makahaba da yadaiwa kukiuka haki ya faragha, habari katika ukurasa wa 5. Hatua kwa hatua jinsi mauaji ya Milembe wa GGM Geita. Mahakama Kuu Kanda ya Geita imekataa kupokea maelezo ya onyo ya mshtakiwa wa pili Safari Lubingo anayeshtakiwa kwa kosa la mauaji ya Milembe. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Mwananchi katika ukurasa wake mbele. Jicho letu sasa ni katika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku lenye habari iliyopewa kipaumbele ni paroko mbaroni, tuhuma za mauaji mtoto albino ni wa miaka 2 aliyeuawa Kagera, yadaiwa ndiye aliyemshawishi baba mzazi wafanye unyama huo. Yumo pia mganga wa jadi. Habari katika ukurasa wa 4. Fumbo zito vifo vya ajali marasi wawili. Habari katika ukurasa wa 4.
Lakini pia gazeti hili limeandika wananchi washauriwa kujiunga na bima kujikinga na majanga. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 4. Mchakato wa uchaguzi ADC wazidi kushika kasi, habari katika ukurasa wa 4. Gazeti hili limeandika TGNP yampongeza Samia kufanyia kazi kilio cha Kikokotoo, habari katika ukurasa wa 9. Sekta binafsi yachangamkia udhibiti usafirishaji viumbe pori nchini, habari katika ukurasa wa 2. Maelfu ya wanajeshi wajiunga kwenye ruteka za NATO, habari katika ukurasa wa 19. Uchumi wa viwanda kukua zaidi kwa mtandao imara wa barabara TARURA, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 11 hadi ukurasa wa 12. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Gazeti hili kipambwa na habari picha ikimuonyesha makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango akimkabidhi tuzo maalum ya kutambua mchango wa Tanzania katika taasisi ya afya kanda Afrika Mashariki, Kati na Kusini mwa Afrika ECSA HC. Waziri wa Afya Ummy Mwalimu wakati wa maadhimisho ya miaka 50 ya taasisi hiyo iliyofanyika katika ukumbi wa mkutano wa Gran Melia jijini Arusha jana. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Tutazame sasa gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii lenye habari iliyopewa kipaumbele ni mauaji mwenye ualbino, paroko mganga na baba mbaroni wadaiwa kukutwa na viungo wakisaka mteja. Habari kamili ni katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Samia atoa ndege msiba wa Ras Kilimanjaro. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika Simba Chawene kashfa zimezidi ardhi, washtakiwe kwa makosa ya jinai. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika Uto ataja kiini serikali kununua kwa bei zilizopitiliza. Habari katika ukurasa wa 4. Mgambo waliotaka kukamata mifugo kijijini watimuliwa. Habari katika ukurasa wa 5. Ramaphosa avuka mtihani aapishwa urais awamu ya pili. Habari katika ukurasa wa 19. Lakini pia gazeti hili limeandika viongozi wa mabunge duniani kukutana Zanzibar. Habari katika ukurasa wa 19. Gazeti hili limepambwa na habari picha likiandika mafuriko jangwani. Gazeti hili likionyesha picha watu wakiwa wamepanda mkokoteni wakiwa wanasukumwa na waendesha mikokoteni. Gazeti hili likiandika baadhi ya wakazi wa Dar es Salaam wakitumia mkokoteni kuvushwa kwenye maji yaliyojaa katika eneo la Jangwani kutokana na mvua kubwa iliyonyesha jana. Undani wa taarifa hizi ni katika kurasa za ndani, lakini pia ukurasa wa mbele. Habari za michezo, Man City kufungua EPL na Chelsea msimu wa 2024 2025. Habari katika ukurasa wa 22. Job amwangukia kocha Morocco. Hatimaye beki wa Yanga Dickson Job amemwomba radhi kocha wa timu ya taifa ya Tanzania. Habari hii kwa urefu zaidi imeandikwa kwenye ukurasa wa 23. Yanga tumewalipa waliotuburuta FIFA. Habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Mwanga wa Jamii katika ukurasa wake wa mbele. Tulitazame sasa gazeti Uhuru kweli daima lenye habari iliyopewa kipaumbele ni tuhuma nzito za paroko mauaji ya mwenye ualbino. Moja zinahusisha tukio la mauaji mtoto Simwe adaiwa ndiye aliyemtafuta mganga wa jadi na kumlipa gharama, polisi wamshikilia. Wamo wengine wanane akiwemo baba yake mzazi wadaiwa kukutwa na viungo. Habari kamili ni katika ukurasa wa pili. Gazeti hili limeandika maagizo ya makamu wa rais sekta ya afya, habari katika ukurasa wa 3. Gazeti hili likiandika makamu wa rais Dr. Philip Mpango amesema ni muhimu kuimarisha mifumo ya huduma za afya katika ngazi zote, hususan huduma za afya ya msingi, kudhibiti hatari za kiafya katika jamii. Dr. Mpango aliyesema hayo jijini Arusha jana. Undani wa taarifa hii ni katika ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Rais Samia Dr. Mpango wamlilia Ras Kilimanjaro, habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Gazeti hili limeandika TMA yafafanua kuhusu uwepo wa mvua upepo. Mamlaka ya hali ya hewa Tanzania TMA imesema mvua inayoendelea kunyesha katika mikoa 8 nchini imesababishwa na ongezeko la joto la bahari magharibi mwa bahari ya Hindi. Habari katika ukurasa wa 3. Pendekezo la tolewa bungeni kuondoa tozo gesi asilia. Habari katika ukurasa wa 3. Serikali yawapa waathirika wa El Nino tani 1000 za mahindi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 5 wa gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru kweli daima. Pata nakala yako, some kwa undani zaidi. Jicho letu sasa ni katika gazeti Zanzibar Leo, kwa kweli na uwazi, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Dr. Mwinyi akaribisha wawekezaji kutoka UAE. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Dr. Mwinyi afanya uteuzi. Habari kamili ni katika ukurasa wa pili. OCGS afya kufanya utafiti viashiria maradhi yasiyoambukiza. Habari katika ukurasa wa pili. Wawakilishi waibua hoja uchimbaji mafuta. Habari katika ukurasa wa pili. Gazeti hili limeandika CP Hamadi Alitaka baraza lidhibiti upigaji muziki holela. Habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti hili limeandika Kim Jong Un Putin kuwa na ushirikiano wa kimkakati. Habari katika ukurasa wa 9. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Zanzibar Leo, kwa ukweli na uwazi. Nalo gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania, lenyewe limeandika siri ya fichuka mauaji ya mtoto wa Simwe, polisi waeleza paroko msaidizi alivyoshiriki, baba mbaroni, THRDC na LHRC wasema. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3 wa gazeti hili. Kuna changamoto katika ununuzi wa umma uto, mkutano kujadili suluhisho Agosti 24. Habari katika ukurasa wa 4. Tuache matumizi holela ya dawa. Habari hii ikiambatana na picha ya waziri wa afya Ummy Mwalimu. Watumishi wa umma tumuenzi Dr. Nzunda Mpango. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 3. Simbachawene watendaji serikalini tumieni tehama kupunguza malalamiko. Habari katika ukurasa wa 2. INEC yaonya viongozi wa siasa na wananchi sheria za uchaguzi. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Tanzania Leo, sauti ya Mtanzania. Na sasa tugeukie habari za michezo na burudani kwenye magazeti ya michezo na burudani, na mikononi mwangu nalo gazeti ya Mwanaspoti lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Simba anga kwa anga, beki wa ASEC afafanua yafuata kiungo Zesco. Habari katika ukurasa wa 2. TFF Yanga kumekucha, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 2 wa gazeti hili. Lakini pia gazeti hili limeandika Viki aibania Zambia baada ya kung'ara Moro, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 12. Tamil Titans watoa visago cricket ya T20, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Samatta atoa sababu kujitoa Stars, habari katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika Euro leo Alhamis ni Denmark dhidi ya England, mchezo unapigwa saa 1 kamili usiku. Lakini pia gazeti hili limeandika transfer zone, habari za usajili barani Ulaya hii leo zikigusa timu za Everton, Manchester United pamoja na Chelsea. Pata nakala yako ya gazeti hili usome kwa ndani zaidi. Magazeti ya habari, habari za michezo na burudani mikononi mwangu. Nalo gazeti ya Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ukurasa wake wa nyuma lenyewe limeandika Job amwomba radhi Morocco wa Tanzania. Habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Miquissone Chilunda bye bye Simba, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Yanga yakana kudaiwa vifaa vipya hadharani, habari inaendelea kwenye kurasa za ndani za gazeti hili. Croatia, Albania zatoshana nguvu, habari katika ukurasa wa 23. Ratiba ya Euro ni Slovakia dhidi ya Serbia, mchezo unapigwa saa 10 kamili. Denmark na England saa 1 kamili. Hispania na Italia mchezo unapigwa saa 4 kamili usiku. Pata nakala yako ya gazeti Habari Leo usome kwa ndani zaidi. Gazeti Nipashe mwanga wa jamii katika ukurasa wake nyuma habari za michezo na burudani limeandika Yanga tumewalipa waliotuburuza FIFA, yasema haidaiwi tena, yatangaza kuanza kutoa thank you Julai mosi, huku ikimtaja Okla. Habari inaendelea kwenye ukurasa wa 23. Jobe kwa mkopo Chilunda apewa thank you Simba, habari inaendelea kwenye ukurasa wa 23. Ronaldo aweka rekodi mpya michuano ya Euro, habari katika ukurasa wa 21. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe mwanga wa jamii. Na hivi ndivyo ambavyo tunakamilisha rukuzi ya vichwa vya habari vya magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Toka Zamani TV. Asante kwa kutuchagua, asante kwa